Kinavuta, kinavuta vibaya mno, alafu kinaachia vibaya mno. Kinavuta, kinaachia, kinavuta, kinaachia.
Jamani, pole sana mzee wangu. Kipi kinachovuta zaidi?
Ni dashboard nzima, yani ni full dashboard. Dashboard yote ya kizazi inavuta, vinyanya mshenzi vinavuta, kizazi kinavuta. Vipi matokeo yanasemaje ya vipimo?
Aise, pole sana mzee wangu, umeambukizwa gono.
Gono?
Ndiyo, ni gono mzee wangu. Pole, pole kwa yaliyokusibu. Na pia nikushauri tu, kuwa makini, kuwa makini sana katika njia zako unazozipita, kwa sababu kwa umri uliofikia mzee wangu, haya magonjwa ni mabaya sana kwako, yatakutawanya kizazi vibaya mno. Kizazi lazima kitawanyike kwa staili hii. Kuwa makini baba yangu, umesikia eh?
Mimi mbona niko makini sana binti, hasa sijui ni kitu gani ambacho kimetokea, kwa sababu mara zote njia zangu nazozipita huwa nakuwa mwangalifu. Sasa sijui ni kitu gani kimetokea, nikaenda kwa yule binti. Yule binti alitaka nitoe kizazi, wallahi kuzimu, anataka kunifyatua kizazi. Stella! We Stella!
Stella tena jamani, hawa kina Stella wana shida gani huko mtaani? Yaani kila mwanaume anayekuja hapa ana ugonjwa wa futa, amekwanguka kizazi, analalamika Stella, Stella. Hawa kina Stella jamani, mbona wanatuharibia wanaume? Wanatumalizia wanaume wa kina Stella. Si waje hospitali nao tuwapime, tuwatibu UTI, gono ili wapone. Wanatuharibia wanaume jamani. Tutaogopa na sisi sasa huko mtaani.
Yaani mama, binti wewe acha tu. Acha Dr. Martha. Yaani mimi ningelijua kwamba anakuanguka kizazi hapa, nisingelisubutu kumsogelea Stella. Yule binti mimi nilikuwa zangu basi na hili wala lile. Tena mimi na mpenzi wangu mtiifu kabisa, hajawahi kuniambukiza ugonjwa wowote wa takataka wa namna hii. Lakini Stella ameni approach akanambia ananipenda, anaupenda upara wangu ulivyokaa katika design ya mbinuko. Mimi nikakubali. Nilivyokwenda kule, kilichonikuta ndio hiki. Stella anataka kunitoa kizazi jamani.
Pole, pole sana mzee wangu. Umezeheka na uhensamu wako mwenyewe maskini. Sasa kuwa makini, huo uhensamu usikupeleke pabaya. Najua wanawake wanakupenda, lakini usivagae vagae tu ovyo ovyo, utakuja kupata matatizo makubwa. Sisi wanawake unaweza ukaniona tu mrembo, navutia vizuri, nanukia, lakini uko chini nimeoza. Sasa usipokuwa makini, tutakutawanya kizazi, kwisha habari yako. Kuwa makini baba, umesikia eh? Umenisikia kipara?
Sawa binti, nimekuelewa. Nimekuelewa vizuri sana. Sitathubutu kufanya tena upuuzi wa namna hiyo. Nitajitunza, nitajitunza. Nitafutieni basi dawa ya kupunguza maumivu, maana naona kizazi kinakwangua. Kizazi kinakwangua vibaya mno. Stella, popote ulipo ulaaniwe.
Jamani, jamani, jamani nyie. Hawa kina Stella hawana huruma. Hawana huruma kabisa. Tena itabidi nianzishe kampeni ya kuwatafuta hawa kina Stella chocho kwa chocho. Wafike hapa kituo cha afya. Haiwezekani. Hawawezi kutuharibia wanaume kiasi hiki.
Nenda kaniletee dawa ya kupunguza maumivu kwanza binti. Maana naona kitumbo kinawasha, kinauma, kinawasha, kinauma, kizazi kinawasha, kinauma. Nenda kaniletee dawa. Aisee Sam, penzi langu mimi na Bikachala linakuelekea sasa hivi ni kubaya zaidi. Yaani sasa hivi imefika mahali mimi nafulishwa nguo za shemeji yangu. Yaani mdogo wake na Bikachala ametoka huko kijijini, jamaa kaja hapa mchafu mchafu, ananuka kimunyenge, mimi naambiwa nifue nguo zake mwanangu. Mimi napika chakula cha familia. Yaani ni bora nipike chakula tule mimi na Bikachala, sio mbaya, si mwanamke wangu, lakini kupika chakula cha familia anakula tena mtu baki mwingine jamani. Naumia mwenzako, sijui nifanye nini mjomba. Tatizo lako ni moja bwana Kitundu, hutaki kushauriwa. Yaani hutaki kumsikiliza mtu yoyote yule ambaye anakushauri kuhusu Bikachala. Hutaki. Nakumbuka juzi nilikuwa najaribu kukupa ushauri, ukanitukana, ukaniona mimi ni mjinga, ukaniambia sijui nichanganye kishundu kinyesi kisigande. Mimi nikaona hamna haja ya kukushauri tena. Leo hii unanifuata, unaniomba ushauri. Sasa sijui mimi nikusaidieje. Hapa palipofikia sasa nahitaji ushauri Sam. Nahitaji ushauri, mimi nitakusikiliza kwa sababu angalia taswira yangu ya uso. Black American, ndevu mbili, kiparangoto, jitu ambalo ni katili kaksi kupitiliza. Mimi sio mpishi. Mimi napika kweli bro. Hebu angalia kipara afu angalia na style ya kupika. Yaani linganisha kipara changu mimi na sura yangu ilivyo ngumu na ishu ya kupika kumpikia mwanaume mwenzangu na Bikachala. Inakuja kweli?
Nakuuliza, taswira inakuja? Ndiyo, taswira haiji kabisa. Wewe sio wa kupika bwana. Asa si ndiyo mjomba? Ishu za kupika zinaendana na mashombeshombe kama nyie. Yaani wewe ukipika mi naona sio mbaya, ni vizuri tu. Ushaanza matusi bro. Ushaanza kunitukana Kitundu, si ndio? Kumradhi, samahani bwana, nimeteleza tu. Si unajua mdomo hauna ulimi. Mlimi hauna mdomo una ulimi. Ulimi hamna kwenye mdomo wangu una ulimi. Wanasemaje vile? Ulimi hauna mdomo. Ulimi hauna mfupa. Swadakta. Ulimi wangu hauna mfupa, nimeteleza tu rafiki yangu, samahani. Nipe ushauri bwana, nifanye nini? Nateseka mimi, Bikachala ananiumiza. Sawa, mimi sina ushauri zaidi ya kusema kwamba kama kuna uwezekano wa kuachana na Bikachala, ni bora uachane naye yule mwanamke, kwa sababu kwanza anakudhalilisha mtaani. Sasa hivi watu wanakuzungumzia, Kitundu amegeuka kuwa houseboy, anafanya kazi za ndani kwa Bikachala, licha ya kuwa amemuoa. Sasa hizi ni dharau mtaani. Kama unaweza kuachana na yule mwanamke, achana naye. Tafuta mwanamke wa saizi yako ambaye anaweza kukuheshimu. Yaani ushauri wako wa kifala sana Samueli. Kwani wewe mwanangu huna ushauri mwingine wa kunishauri mimi kiparangoto ndevu mbili hadi uniambie niachane na Bikachala? Nishauri namna ya kuishi na yule mwanamke, labda kama kudinda stamina, makodinda mako mwamba, niishi naye kihivyo kuliko kuniambia niachane naye. Kama umeshinda kunishauri mjomba, niambie, lakini swala la kuachana na Bikachala hilo swala haliwezekani. Au sio? Mimi ushauri wangu wa kifala leo, si ndio? Sasa sikia Kitundu, leo iwe mwanzo na mwisho kuniomba ushauri mimi, na popote utakaponiona usiniongeleshe na usije kuthubutu tena kuniambia kuhusu maisha yako wewe na Bikachala. Umenisikia bro? Usinitishe dogo, we mweupe tu kwangu. Alafu mimi sio kwamba nina haja ya ushauri wako sana, nilikuwa na test tu mitambo ili nijue, je, na wewe upo kwenye kundi la watu ambao wanataka mimi niachane na mke wangu Bikachala? Nimegundua wewe ni mmoja wao dogo cheupe. Wewe ni mmoja wao. Sasa kwa taarifa yako, mimi siachani na Bikachala na nishajua wewe ni snitch. Snitch huyo. Ukiona chako kinaliwa usioshe vyombo, ujue kwamba hiyo ni halua, haina makombo, haina makombo, halua haina makombo, loa haina makombo, halua. Nakumbuka sana Ngazija, nimekumisi Ngazija kweli kweli.
Hodi.
Alo, karibu.
Asante.
Ingia, mlango uko wazi huo. Ala, Stella, wafata nini tena hapa we binti?
Nimekumisi we baba jamani, nimeshindwa kuvumilia. Nimekaa huko nyumbani mtaani hata sikuoni ukitokeza. Hata angalau nikuone tu. Nimeamua kukufata huku huku.
Mke wangu kaja na kiloba cha ndimu, kanunua huko sokoni, kasema kwamba la akimpata mtu ambaye alifanya mie nkalala nje ya ndoa lau kwa siku moja tu ile. Kasema hicho kiroba kitaishia kwake. Sasa nakuomba Stella, kabla mke wangu hajajua kwamba kuna mgeni kaingia hapa, ondoka.
Aku, mimi sijali mzee Zumbe. Sijali wala siogopi. Nimeshindwa kuvumilia, nimekwambia. Nimeshindwa kuvumilia kukaa mtaani bila kukuona wewe. Nimeamua kuja hapa nyumbani kwako mzee Zumbe. Kulikoni hapa? Shikamoo mama. Bado sijakuelewa. Mbona unamlegezea jicho mme wangu?
Kitufe, nadhani utakuwa umekuja na hati ya ndoa sasa, maana tulishakueleza kwamba kesi yako haiwezi kuendelea pasipo hati ya ndoa. Je, hati ya ndoa umekuja nayo bwana Kitufe?
Afande, kwanza naomba nikushafishe.
Yuanisafisha nini? Sina nia mimi.
Whatever the case utajua wewe. Mimi lakini naomba nikushafishe. Kwanza nikushafishe katika jina. Leo iwe mwanzo na mwisho kumuita baba yangu Kitufe, ilo jina life.
Kitufe huyo.
Huyu sio Kitufe mjomba. Alafu kitu kingine ni kwamba sisi tumerudi kwa mara ya pili bila hati ya ndoa tena.
Jina hilo.
Tumekuja kufungua kesi, tunamfungulia Bikachala. Bwana mdogo, ni vyema ukasikiliza maelekezo ya watu wazima. Babayo tulishamweleza kwamba kesi yake haitawezekana kwenda mbele pasipo hati ya ndoa. Arudi akailete, akashindwa kuileta, tukamfukuza mara ya pili.